Maarifa ya ziada. Kuna mkanganyiko uraiani huko, kuna mkanganyiko wa shikamoo. Shikamoo, kuna mkanganyiko huko, sio utafahamu, ufahamu mbaya wa shikamoo huko uraiani. Na wengine miongoni mwetu maustadhi tunakinzana na jamii kwamba hii salamu haijathibiti. Shikamoo sio salamu, shikamoo sio salamu. Ili iwe salamu, ile salamu iwezekane kutoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo au kutoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa, hiyo ndio salamu. Lakini shikamoo ni lenki tu za kuzidiana, yaani shikamoo ni kitambulisho cha lenki baina ya mtu na mtu, sio salamu. Ndio maana ukiniona mimi leo hapa nakutana na mtu mdogo nikimwambia shikamoo, nyote mtashangaa, kwa nini unamsalimia? Unamsalimia shikamoo, maana unamwambia shikamoo. Yaani maana yake ni kwamba haiwezekani ni mtu mzima namwambia mtoto mdogo au ambaye nimemzidi kumwambia shikamoo, lakini ilivyo sote hapa tuko miongoni mwetu tuna shangazi zetu tunawazidi umri, tuna mama zetu wadogo tunawazidi umri, kuna baba zetu tunawazidi umri, kuna wajomba zetu tunawazidi umri. Ile ni saluti kama unavyoona askari na askari, kwamba wa ngazi ya chini ana saluti kwa mkubwa, ndio kilichopo. Ikitokea nimemsalimia, mtaniuliza nyote, yule ni nani wako? Nitakwambia yule ni shangazi yako, ndio maana nimsalimia shikamoo, yule ni baba yangu, yule ni mama yangu mdogo. Ni utambulisho wa saluti baina ya kutoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa, lakini salamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikiitoa mtaniuliza na kutolea mdogo mdogo salamu, mtaniuliza kwamba msalimia huyu kwa sababu gani? Hiyo inawezekana kutoka kwa mkubwa ikaenda kwa mdogo, inaweza kutoka kwa mdogo ikaenda kwa mkubwa bila kuwa na ishkali, kuwa na discussion yoyote.